Ndio nikapata mtu hapo akaniambia twende naye kwa room na tukaenda, lakini alikuwa tu ule mtu wa harassment. Juu alinipiga akitaka kulala na mimi na nyuma, na sikukataa juu sasa nishajingisha hapo, ni lazima tu ningefanya vile anataka. Nikarudi nyumbani nikiwa na maumivu, nimepigwa, sina pesa, sina chochote hata cha kupea watoto. Nikarudi, ule tu rafiki yangu akarudi tena, kaniambia hapana, ukipatana na hii leo, kesho utapatana nayo, twende tena. Lakini nikamwambia na kama nitaenda mimi sitakunywa pombe, kwa sababu naona kama singekuwa mlevi yenye ilinipata mimi ingenipata tena. Akaniambia sawa. Tukifika tena akaniambia hapana, huwezi fanya hii kazi kama kichwa yako haujatumia kitu yoyote. Nikakunywa tena. Nikiwa tu nimekaa tu hapo nikapata mzee ako na gari. Akaniambia twende. Tulienda mpaka upande wa KCC. Pale hivyo kuna kamto kako hapo hivyo. Ukienda na kunaitwa aje na hapo hivyo. Akaniweka hapo kwa kamsituni, akaniambia sasa hapa ndio tunamaliziana na nikamwambia hapana, hapa ni kwa msituni na
Hello viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas and once again welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. If you're joining us, thank you so much for joining. Click that subscribe button right away so that you'll be the first one to get notified once we upload every single video here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Nakuru County, Naivasha, na tuko na mama hapa ambaye ana story yake ya maisha. Tungependa tu aweze kutupigia hii story, na ningependa tu kuwarai kwamba hii story tuweze kusikiza kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu huenda ukapata lessons, huenda ukajifunza mawili matatu kutokana na hii story. Karibu sana mama kwenye episode ya leo hapa Pashwa TV.
Asante.
So labda kwa jina wewe ni nani?
Naitwa Teresia Wambui Ndung'u. Naishi Naivasha Kabati Mithuri.
Ehe. Ehe, endelea tu.
Tumezaliwa tukiwa watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Tumelelewa na nyanya yetu.
Okay.
But sasa nikiwa na miaka 13 niliandikwa kazi ya nyumba Nairobi. Nikaenda nikafanya kazi. Mama mwenye alikuwa ameniandika alikuwa anaenda kufanya kazi Nakuru. So nilipatana na mengi sana kwa nyumba yake nikiwa na hiyo miaka 13. Mzee wake alikuwa anarudi, tunalala na yeye hadi nikapata mimba.
Huyu ni mzee mwenye penye ulikuwa umeenda kufanya kazi?
Penye nilikuwa naenda kufanya kazi.
Kama maid, eh?
E, kama maid. Lakini sasa si hakunishika cha nguvu, tulikuwa tu tunaongea, ananiahidi mambo mingi atafanyia nyanya yangu juu tulikuwa tunaishi naye na yeye bado alikuwa mzee. Kwa hivyo nilikuwa tu namuitikia. Wakati bibi alirudi kutoka Nakuru akanipata mimi ni mgonjwa, ndio akanipeleka hospitali. Vile aligundua mimi ni mjamzito, nilifukuzwa tu hiyo tu masaa, sikukaa. Kwa hivyo nirudi kwa nyanya yangu nikiwa tu na hiyo mimba. Kukaa kaa siku 3, nyanya yangu akaaga. Nikaanza kuhangaika hapo, kupatwa na mashida mingi. Nikapata mtoto, nikitembea tembea nikapata mzee akanioa. Nioa tena nikakaa kama mwaka moja, nikapata kijana. Yeye naye akanifukuza nikiwa na kijana na nikiwa na mimba. Maisha tena ikakuwa mbaya zaidi kuliko vile ilikuwa mwanzo. Nikang'ang'ana, mimi nilikuwa napiga kwale mawe, ndio napigaga hata saizi kokoto. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tena, nikajifungua tena mtoto wa tatu. Nikakaa, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana tu na hizo mashida, naenda soko natafutia watoto wangu matunda nini hivyo, mpaka wakakuwa watoto wakubwa, ndio tena nikaolewa na mzee mwingine. Tukasukumana na yeye, tukasukumana, tukakaa tena nikapata mimba. Nikapata mtoto mwingine, nikaendelea kuwalea mpaka saa hizi. So nimepata shida mingi. Kuna siku nilipatana sana na marafiki. Sasa ingali mimi ni mtoto mdogo kwa sababu sikuwa nimefikisha hata miaka 22. Marafiki tu wananiambia mtu wetu twende mahali fulani tutapata pesa, tukaanza kwenda nao town ya Naivasha. Sasa kujiuza ilikuwa mara yangu ya kwanza, tukakunywa pombe. Ndio nikapata mtu hapo akaniambia twende naye kwa room na tukaenda, lakini alikuwa tu ule mtu wa harassment. Juu alinipiga akitaka kulala na mimi na nyuma, na sikukataa juu sasa nishajingisha hapo, ni lazima tu ningefanya vile anataka. Nikarudi nyumbani Nikiwa na maumivu, nimepigwa, sina pesa, sina chochote hata cha kupea watoto. Nikarudi. Yule tu rafiki yangu akarudi tena. Kaniambia hapana, ukipatana na hii leo, kesho utapatana nayo. Twende tena. Lakini nikamwambia na kama nitaenda mimi sitakunywa pombe kwa sababu naona kama singekuwa mlevi yenye ilinipata mimi ingenipata tena. Akaniambia sawa. Tukifika tena akaniambia hapana, huwezi fanya hii kazi kama kichwa yako haujatumia kitu yoyote. Nikakunywa tena. Nikiwa tu nimekaa tu hapo nikapata mzee ako na gari. Akaniambia twende. Tulienda mpaka upande wa KCC. Pale hivyo kuna kamto kako hapo hivyo. Ukienda na kunaitwa aje na hapo hivyo. Akaniweka hapo kwa kamsituni, akaniambia sasa hapa ndio tunamaliziana na nikamwambia hapana, hapa ni kwa msituni na si vizuri. Akaniambia unatoa nguo zote ama nikurushe hapa hivi kwa hii mto. Sasa nisipata advice ingine, nikatoa manguo, tukalala na huyo mzee, akanifanyia vituko na mnyonya mwili yake. Aliniacha tu hapo. Hakunipea hata fare hata nini hata ya kurudi nyumbani. Nikasukuma njia, nikakuja njia kutoka sasa KCC hadi sasa town. Nikakuja kama nimepanda Kabati sasa Mithuri. Nikaambia rafiki yangu hii siku ingine mimi sitaikanyanga town tena. Vile tu nimejifunza kupiga kware, wacha nipige kwa sababu nitaumia na nitapata shida na mimi ndio nitaachia watoto wangu shida. Nilifika tu mahali maisha ikakuwa ngumu sana hadi nikaenda Catholic Naivasha. Nikaacha watoto wangu huko, nikapotea. Nikiwa naenda nikasimama tu mahali nikapata mshosho tu alikuwa amekaa chini, ni kama alikuwa anachunga mbuzi. Nikamuuliza, nikuulize swali, mtu kuacha mtoto wake ni kitu mbaya? Akaniambia ni mbaya sana kwa sababu hujajua mtoto umempatia nani ama umemwachia nani. Vile tu watu wanaongea, lakini tena mimi nikiwa na mawazo mingi napenda tu kuongea. Nikarudi Catholic, nikachukua watoto wangu, wakanipea chakula, au Catholic wakanipea chakula nini, nikaendelea. Nikapata kijana mwingine tena huko tu Kware, tulikuwa tunafanya na yeye na akanioa. Shida itokea sasa wakati wazazi walikuja wa kijana sasa kutoka Gishagi wakakuja wakahamia huko kwetu Mithuri. Wakaanza kuulizia sasa huyu msichana ni wa nani, ako aje, ako hivi. Unajua tu kwa kijiji watu wakosagi kuongea, wataongea kwa mazuri, mwingine ongea yako mabaya. Waliongea sana na huyo mama, huyo mama aliniongea akaniuliza, sasa wewe hata tukitaka kwenda kwenyu tutaenda wapi? Na tunasikia mamako ni maraya Mombasa. Nikamwambia kwa mzazi mimi sijui na siwezi taka kuongelelea kitu ya mzazi mbaya. So na kwa sababu ni mtu mwenye hata sijui, sitamuongelea, sitataka kujua hata penye yako, lakini kama ni hivyo iko sasa. Maneno ikaanza, kijana akageuka, akakuwa ni mtu wa vita, kila siku ni vita, njaa, tupei chakula. Akiingia kitoka tu hivi kunywa pombe, akiingia hata kama atalala saa 8, hiyo saa 8 ndio nitaingia kwa nyumba na watoto. Yeye hatakubali ati tuingie kwa nyumba kwa sababu mtu ataanza matusi mbaya. Nilikuwa tu mama wa kufukuzwa kila mahali penye naenda. Hakuna rafiki alikuwa anataka hata nilale kwake. Juu anajua mtu akikuja atatutusi, yani anakuwa mtu mbaya kabisa. Nikavumilia, nikavumilia, tukakaa. Ikafika sasa wakati kijana niliona amenisumbua sana. Amejaribu hata kushika kakijana kangu. Sasa kakijana katatu. Nikaona ni vizuri nimuulize shida. Nikamuuliza ni nini umetoa nguo na umeshika mtoto, kwani shida yako ni nini? Akaanza sasa kunichapa. Kijana kangu kapili ndio kalienda tu kakavuka barabara kakaenda kakaita polisi. Askari ndio walikuja. Wakamwambia usijaribu kukaribia huyu mama tena. Kama umeshindwa na yeye wachana na yeye, lakini wacha kumuumiza mwili yake kwa sababu ukimuumiza ataweza kutafutia watoto wake. Na ikakaa. Tukakaa tena, nikakaa mimi sijui kama ni mimi wa mkosi ama bahati mbaya kwa upande wangu hiyo siku. Nikapata sasa mzee. Tulikaa na yeye, tukakaa na yeye pia, hata yeye mateso ikakuwa ni mingi sana. Ikazidi pia. Yaani kwa sababu sikuwa naona kama watu walikuwa wananibeba juu mimi sina wazazi, sifai kukaa kama wale watu wengine. Juu wakati tumekosana mimi nimemwambia kitu yeye atakimbia naambie mama yake, lakini mimi sitapata mzazi wa kwenda kuambia vile kunaendelea. Hadi sasa siku moja kijana akagongwa na gari kwa barabara na akakufa. Kijana vile aligongwa na gari kwa barabara, mzazi wake alisema mimi ndio nimeroga mtoto wake.
Walikuita mchawi?
Waliniita mchawi. Nilihangaika sana kwa sababu sasa hiyo wakati ninafika hata nikikuja kwa sasa kwa kazi yako nataka kukuomba kibarua, already ushasikia mimi ni mchawi. Hutaki hata kuniona. Maisha yangu ikakuwa imeharibika sana.
Watu wataki kuniona nini nini, lakini nilikuwa tu najua, nakaa nikijua siku zote ukingojea Mungu atakutetea yeye mwenyewe. Nilikaa, kijana akakufa akazikwa. Mimi hawakunitambulisha, lakini walitambulisha watoto kwa mazishi yake. Nikasema tu ni sawa. Lakini kitu yenye ilifanyika, hawakutambulisha watoto wengine wenye alinioa nao. Walitambulisha tu watoto wawili wao sasa. Nikaona hiyo ikiwa kitu mbaya kwa sababu watoto wengine walijiuliza na hawakuwa wanajua tu si babake, walijiuliza maswali mingi, kwa nini sisi hatukuwekwa kwa hiyo karatasi? Na kwa nini sisi hata hawakutaka sisi twende hata mazishi? Nikamwambia nyinyi ngojeni tu mambo, achaneni na mambo mingi. Nikakaa, mamake tena akagongwa na gari kwa barabara. Wakati nilienda kwake kumwambia mimi sikuwa kijana wako na hata sijai shirikiana na mambo zozote za kuhusu kiuchawi na nini, na tena hata sina hizo pesa za kwenda kupeleka ati ndio nifanyiwe kazi kama hiyo. Mama aligongwa na gari kwa barabara na pia yeye akakufa. Tukakaa, sasa nikaendelea kulea watoto wangu, nikalea watoto, nikalea watoto. Aka kasichana kangu sasa ka first born, kuna mahali nilikuwa naenda kibarua ya kufua nguo kwa askari hapa. Huyu askari wakati nilikuwa mgonjwa nikaambia mtoto juu ni msichana, enda unisaidie kufua hizo nguo, alafu kisha ukuje. Kalikuwa kamezoea kufanya kazi, kwa hivyo hata nikimtuma nilikuwa najua tu atafua nguo na atoke. Huyu askari alilala na huyo mtoto na kasichana kangu kakapata mimba. Kakapata mimba, kapata mtoto, nikafuatilishia kesi. Lakini kwa sababu sikukuwa na chochote, kesi hakuna vile nilisaidika. Sasa kako nyumbani na mtoto wangu, niko na watoto wengine.
Huyu askari alikuwa anaishi kwa kambi, kwa hiyo ni zao, nyumba zao.
Kwa hivyo sikuweza hata kupata tu vile ningepata msaada. Mwenye nilipata angenisaidia, alikuwa ameniambia atanisaidia, alikuwa askari aliniitisha 6,000. Nikamwambia mimi kwa saizi kokoto yenye mimi napiga nalipa wheelbarrow moja 50 bob. Na siwezi piga hata mbili na nusu. Labda nipige mbili, hiyo ni 100. 100 najaribu hata siwezi hata kulipa nyumba. Siwezi kufanya chochote. Akaniambia kama basi si nataka nisaidike, niende kwake kila siku atanisaidia.
Msichana alikuwa miaka ngapi?
Eh?
Huyo msichana alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa 14. First born wangu. Sasa kwa hiyo mimi sikufaidika. Nikachelewesha mpaka watoto kwenda shule. Saizi kijana mwenye alikuwa anafaa kuingia form 1 ndio ako grade 7 kwa sababu hata pesa za kuwasomesha mimi nilikosa. Mwenye alikuwa afanye aingie grade 1 hakufanya kwa sababu hata nilikosa pesa za kumpeleka hata shule nursery. Wako nyumbani. Niko na hawa wawili wakubwa. Kijana wangu anavuta bangi, anajiingisha kwa pombe, kwa madawa kwa sababu tu hakupata ile masomo yenye ilikuwa inafaa. Kwa hivyo kwa saizi ningepata watu wenye wangenisaidia angalau hata niweze kuwapea course hawa wakubwa. Naweza shukuru sana kwa Mungu. Angalau nibadilishe maisha yao. Saizi msichana wangu siwezi kuambia ako wapi, lakini nasikia tu ako Nairobi, sijui Nairobi anafanya nini. Mimi ndio nakaa na mtoto wake.
Huyu mwenye alipata mimba ya askari ndiye alienda Nairobi.
Katoto kake kako na miaka 2 saizi.
Alihepa aje? Ulishtukia tu hayuko?
Niliamkia tu siku moja, tulikuwa tu tumekaa nyumbani, hatukuwa na chochote hata ya kupea mtoto mdogo. Akaniuliza kama naweza enda kazi, nikamwambia nitakusaidia kutafuta kazi kwa sababu mimi nikikusaidia kutafuta kazi mambo yako itakuwa mzuri kuliko vile utaenda kuomba kazi. Tukalala, asubuhi akaona hai huku hakuna hata dalili ya kitu chochote na huyu mtoto mdogo bado anaendelea tu kumsumbua sana. Tukakaa mchana, mimi nikatoka nikaenda. Nikarudi jioni nikaenda, nilikuwa na deni kubwa kwa yule mama mwenye nilikuwa napigia kwa wale, kwa hivyo singeweza kumwambia nipe hata 200 nikuje nipikie watoto kwa sababu sijamaliza ile deni yake. Juu ilikuwa inabidi sasa inabidi nachukua pesa nalipa nyumba naanza kupiga ndio nimalize deni. Naona huwezi ongezea deni juu ya deni. Sasa vile mtoto wangu aliona mtoto wake anateseka, mtoto wake hapati hata chakula, ni kwenda tu alienda. Sasa akaniachia mtoto, mimi nihangaike na yeye, lakini nashukuru Mungu bado kanaendelea tu kuwa kakubwa.
Sasa wewe ni shosho.
Sasa mimi ni shosho. Mimi ni shosho.
Shosho wa miaka ngapi?
Niko 36.
Shosho na 36.
Na 36.
Oh, pole. Sasa pale Kwari shida gani ambazo umepitia pale? Labda serikali pia inasumbua?
Ukigonga mawe pale Kware.
Saa zingine serikali inakuja wanatufungia kazi. Wanasema watu kwanza hii wakati wa mvua hauwezi ingia Kware. Kwa sababu unaona watasema hizo mawe zitang'olewa, zitakuja zitawaangukia. Kwa hivyo inabidi mtoke. Sasa watu kama sisi wenye hatuna kware, mtu anateseka sana. Kwa sababu kwa uhakika wheelbarrow mbili ni 100. Saa zingine umeenda hiyo kware uko njaa, hata utaweza kupiga hata hizo wheelbarrow mbili. Saa zingine maji peke yake ndio unashinda ukikunywa. Nguvu ya mwili hauna. Sasa saa hizi shule zimefungwa, naenda na watoto wangu. Tunapiga nao na wanateseka sana. Hata saa zingine nawaambia endeni nyumbani kwa sababu pengine usiku nilikuwa tu nimepika uji. Mtoto atashinda ikunywa maji, unaona amelala, ameamka, ameenda kuchukua mawe, unaona huyo mtoto anafinyika sana. Kwa hivyo mimi ningepata kitu yenye naweza fanya, angalau nitoe watoto kwa hiyo maisha, naweza shukuru Mungu sana.
Na mtu akiwa na msaada anaweza unaweza fanya shughuli gani?
Naweza fanya hata biashara. Huo natamani sana kufanya biashara. Natamani sana. Nikapata tu pesa. Kwa hakika sijaishika hata 2,000 zikiwa cash hivyo vile niko na hiyo miaka. Juu pengine nimekuja nimeenda hiyo kware nimepatiwa 1,000 nakimbisha tu shule. Kwa hivyo sijaishika ati nasema ati hizi ni zangu nimekaa nazo naweza anza ka biashara. Sijaishika.
Biashara kama gani hivi? Cereals ama duka? Unapenda biashara kama gani?
Napenda tu biashara zote, naweza weka duka, naweza weka hata kama ni kibanda, penye tu naona ati napata pesa za kusomesha watoto, napata yani pesa za watoto kukula, kwa sababu mimi watoto wangu wanateseka sana na njaa. Na shule wamechelewa kabisa. Wamechelewa kabisa. Juu mtoto wangu ako na miaka 6 hajaingia hata grade 1.
Sita hajaingia grade 1. Sita bado hajaingia shule.
Hajaingia. Kalikuwa nursery nikalipalipa, nikaishiwa kabisa.
Huyo miaka zimesonga songa.
Zimesonga, kwa hivyo mimi ni mama mwenye amechelewesha watoto wake sana na masomo. Ingawaje ningependa watoto wangu wasome kwa sababu mimi sikupata hiyo masomo. Angalau niwapee tu masomo. Mtu kwa maisha yake aweze kujifanyia kitu.
Na huyu msichana ambaye sahii ako Nairobi alijifungua akiwa na miaka 14, sahii tuseme ako na miaka 16. Kwa hivyo mtu akijitolea kwamba anataka kusaidie kuchukua hatua za kisheria, pia unaweza ukakubali ama ulishasamehea huyo askari mambo ikaisha?
Okay. Mimi nilisema hivi, Mungu anakuwa na kila sababu ya mambo zote. Nilijaribu nikashindwa. Kwa hivyo penye nilikaa nilisamehea huyo mzee wakiwa na bibi yake, na nikawasamehea kutoka kwa roho yangu, na nikapiga magoti nikaambia Mungu anilipishie, kwa sababu pia yeye mwenyewe ako na watoto.
Oh.
Nilimsamehea kabisa. Hata tukaongea na bibi yake na nikamwambia mimi sina maneno.
Na hiyo msamaha unajua inafaa ikuwe kwamba sasa ashughulikie pia mtoto kwa siku moja moja anatuma pia kitu.
Hapana, hatumi chochote.
Okay.
Ewa.
Labda ujumbe gani ambao unaweza ambia mama kama wewe ambaye ana watoto wasichana?
Wazazi kwanza wenye tuko wako na wasichana, mimi naweza ambia mtu kitu moja. Kama kuna mahali unaenda usitume mtoto wako. Kama kuna kazi unaenda fanya wewe mwenyewe. Kama ni kwenda kuomba, omba wewe mwenyewe, usitume mtoto. Watoto wetu wasichana wako na shida mingi sana, wanapitia mengi sana mabaya. Na huyo mtoto ananyamaza kwa sababu anajua wewe huna uwezo. Anakosa kukuambia kabisa yenye anapitia. Kwa hivyo mimi ningeomba mzazi wote akuwe tu makini sana na watoto wasichana. Na kuombea Mungu.
Labda kuna kitu ambacho sijakuuliza lakini ungependa pia kuambia watazamaji.
Mimi watazamaji ningependa kuambia mwenye ako na msaada wake tu anisaidie tu. Niweze kusomesha tu watoto wangu, nipea watu wawili course, juu hata kijana wangu saa zingine maaskari wanakuja wakimtafuta kwa nyumba, ingali naumia sana kwa sababu ni mtoto mdogo. Akishikwa na raia kama amefanya kitu mbaya, huyo mtoto atauliwa. Kwa hivyo tu naomba Mungu ningeweza kumpea kosa, angalau niseme nikiwa kama mzazi nilijaribu nikashindwa. Ingekuwa kitu ya maana sana nipate tu msaada na nipate tu kakazi. Sina shida ya mwili ati nitasema sitaweza kufanya kazi, niko sawa kabisa, lakini kwa kuto kusoma sina chochote naweza jifanyia, sina mahali naweza enda hata kwa ofisi niombe kazi, juu hata kusoma kwenyewe sijui. Kwa hivyo sasa ndio tu nawaomba tu, mwenye ako na msaada yote tu anipee tu, Mungu atambariki sana.
Kwa yule ambaye angependa kuzungumza na wewe atakupata kwa njia gani?
Kwa simu 0796 25 58 57.
Unaweza rudia tena?
0796 25 58 57.
Yeah, so guys, I think umeweza kusikia story ya mama hapa. Ni story ambayo ina mafunzo na pia ameweza kutuambia kwamba yule ambaye ana mtoto msichana awe makini sana kwa sababu watoto wasichana wako delicate, ni wale ambao wanaweza wakakuwa misused at any time. Kwa hivyo ameweza kusema kwamba kama una mtoto msichana pia ukuwe makini sana kwa kumchunga. Yeah, so kama umeweza kutazama hii video kuanzia mwanzo hadi hapa, ningependa tu kusema kwamba asanti sana, na kama haujaweza kusubscribe, weza kubofya ile alama ambayo iko hapo ya ile nyekundu ama nyeusi, imeandikwa subscribe, na pia uweze kuturn on ile notification bell icon, ili tu tunapoweka video hapa uwe wa kwanza kupokea habari zetu. Na pia unaweza ukashare na marafiki. See you again on the next one. Bye bye.